Sisi kama Jubilee na PNU tumesema tutahusika kwa utaratibu wa kuchagua candidate yule ataombea kiti ya urais kwa tikiti ya joint or united opposition. Sawa sawa? Lakini lazima tuketi tukubaliane conditions ni gani, na tumeona hizo conditions lazima siwe na uwazi na siwe participatory. Sawa sawa? Lazima Wakenya ndio washikandao wa hii mambo wawe wamehusishwa kwa process ya kuchagua huyo candidate. Sawa sawa? Hivyo ndivyo msimamo yetu. Si msimamo ya Matiang'i peke yake, ni sisi sote. Yeye ni candidate wetu.
Na mwache fitina.
Sawa sawa? Sasa hii ingine ya kupiganisha tuachane na hiyo. First of all, ni vizuri tujue United Opposition iko, lakini hakuna framework imetengenezwa mpaka sasa ya utaratibu wa kuchagua yule atakuwa flag bearer. Kwa hivyo ile inapeanwa kila mahali ni maoni. Sawa sawa? Ingawa kunao wanataka kupeana impression wao ndio watachagua. Yule atachaguliwa lazima iwe process ambayo ni ya uwazi na ambayo inahusisha washikandao wote. Na washikandao wa muhimu zaidi ni Wakenya, kwa sababu president yule atachaguliwa atakuwa akihudumia Wakenya, si ndio? Hatakuwa akihudumu kwa shamba lake ama kwa familia yake, atakuwa akihudumia Wakenya. Na kwa hivyo, kwa sababu Wakenya wanataka alternative ya ile serikali ambayo iko, ambayo imeshindwa na kazi, lazima hiyo alternative iwe imehusisha Wakenya kuchagua. Hivyo ndivyo tunasema sisi. Hivyo ndivyo tunasema.
Na tunakubaliana.
Sawa sawa? Sasa sisi kama Jubilee na PNU tumeshikana tukasema kiongozi wetu kwa hiyo kiti ni Matiang'i. Lakini process ikifika iseme sio yeye ni mwingine, na iwe ni process ya uwazi, tuko tayari kuunga hiyo mkono. Tunataka hiyo iwe wazi. Tunaelewana? Kwa hivyo tuko kwa hiyo harakati pamoja ya kuchagua mmoja ambaye atakuwa mwombea wa kiti ya urais kwa alliance ya opposition. Sawa sawa? Sasa sisi tumeanza hapa kama vile tunajuana. Tunajuana, Waislamu hujuana kwa vilemba. Sisi tunajuana vizuri. Ndio tumeanza hapa. Tuko na vyama vingine pia ambao ni marafiki ambao tunazungumza nao na tutaketi pia waingie kwa hii kikapu yetu tuendelee kufanya hiyo kazi pamoja. Tunaelewana? Pia tumechagua kamati. Secretary General alisahau kuwaambia ni muhimu. Tumechagua kamati ambayo itaketi sasa, technical committee to work out the nitty-gritty of this arrangement, this agreement, this relationship. So those questions you are asking are coming too early. Whether there will be zoning, whether there will be joint candidates in those other seats, all those things will be answered in a framework that a technical committee already made of secretary generals and executive directors is working on. Sawa sawa?
Let us hit the nail on the head kindly, because this has come up from... As you are all aware, as the nation is aware, that PNU and Jubilee have been old allies. The party leaders of Jubilee and the former party leaders, party leader of PNU set the transformative agenda that this country has been run on for the last 20 years. Of course, all these principles are being washed down the drain. So it only made sense that strategically the Party of National Unity and Jubilee synergize their efforts and resources towards the 2027 general elections. So, of course, we have resolved that we are going to come up with a framework agreement on how to engage as the Party of National Unity and Jubilee, as we have done before, because this is not the first time that we are going to collaborate. Of course, and for the avoidance of doubt, it needs to be clear that whatever we've decided to do today does not preclude other political parties or other individuals of like mind. That needs to be very clear. And it also needs to be very clear that this arrangement is within the ambit of the united opposition. So that needs to come out very, very clearly. I think that is all from me.